Askofu Mkuu, wakati tunazungumza hapa umenikumbusha nyuma, wakati tunazungumza kwa nini kuna malumbano na hasa vitu vya upako, nikakumbuka tamko la CPCT, nikakumbuka lakini jukwaa la kumhubiri Kristo. Haya mafundisho mimi nayafuatilia, lakini na watu pia wanafuatilia. Undani wake si kwamba hakuna mkakati labda kutaka kupata watu wengi, askofu mkuu, kwamba mnataka mjikusanyie watu kwamba waje sasa kwenu, kwa sababu watu wengine wanasema sawa, wanatufundisha, lakini mimi nimeshabatizwa na imani yangu, nina kanisa langu, kwa nini mnang'ang'ania haya? Labda baba askofu tusaidie hapa wakati tunaelekea kwenye kuhitimisha, tuna kama dakika 23 hivi.
Kwanza swala la kutafuta watu wengi, tuwatafute basi kwa uhalali,
Mm.
kwa sababu lazima tulete watu.
Ndio.
Yesu akasema mwombeni Bwana mavuno apeleke watendakazi shambani walete nini?
Mm. Ndio.
Mavuno. Kwa hiyo ni wajibu wetu kuwatoa watu katika hali ya kuwa mavuno shambani waje ghalani.
Mm.
Hiyo ni kazi ambayo tumetumwa kufanya.
Ndio.
Lakini sisi wajibu wetu ni kuwatambulisha hao watu kwa Yesu na kazi aliyoifanya.
Ndio.
Wengine sio kwamba wanatafuta watu,
Mm.
wanakusanya pesa za watu kwa kutumia mwavuli wa kuwaleta watu kwa Yesu.
Mhm. Mhm. Mm. Ndio.
Umenielewa hapo?
Yeah, kuna tofauti hapo.
Kuna tofauti kubwa, ingawa kuna uzi mwembamba sana hapo.
Mm. Sawa. Mm.
Pale unapotangaza
Mm.
kuna sheria inayozuia.
Ndio.
Unakuta kama kuna bidhaa fulani imeandaliwa, alafu unaambiwa kwamba haiuzwi.
Mm. Mm. Yeah. Yeah, ndio ipo. Na nafikiri hata kuna wakati kuna bidhaa za jeshini zilikuwa zinasema hii haiuzwi.
Haiuzwi.
Yeah, au dawa.
Kama hii haiuzwi. Alafu unakwenda mahali fulani unakuta inauzwa.
Unaikuta inauzwa. Ni kweli.
Unaona?
Ndio.
Sasa kuna watu wanafanya magendo, wanafanyia magendo uzima wa milele.
Eh. Mm, ndio.
Umenielewa hapo?
Mhm.
Wanauza bidhaa ambayo haiuzwi.
Mhm. Ndio. Ndio.
Ndio ugomvi wetu sisi, kuuza bidhaa ambayo haiuzwi.
Mhm. Mhm. Ndio.
Yesu amesema mmepata bure, toeni bure.
Mm. Ndio.
Kwa nini uuze?
Mhm.
Hiyo ndio ugomvi wetu hapo.
Mhm.
Yaani kwa nini uuze?
Mhm. Ndio.
Kwa nini usitoe bure? Neno hapa nazungumza karama.
Mhm.
Tunachozungumza hapo ni kuuza upako, sio kuuza vitabu.
Ndio. Ndio. Mhm. Mhm. Kuuza upako.
Kuuza upako.
Ndio.
Maana kuna watu wanaotafsiri mbona Biblia inauzwa? Inauzwa kwa sababu haichapwi na malaika.
Mm, sawa.
Unaona, haitoki mbinguni, toleo lake ni la pesa ya kawaida duniani na inachapishwa kwa karatasi za hapa duniani, na ni project ambayo lazima mtaji wake uendelee kutoa huduma hiyo.
Mm. Mhm.
Nikiandika kitabu ili nikichape lazima nikilipie.
Mm, ndio.
Umenielewa?
Ndio.
Lakini silipii karama ya uponyaji, silipii karama ya watu kujazwa Roho Mtakatifu.
Ndio.
Yaani ni Roho Mtakatifu anafanya bila mimi kuweka nguvu yangu katika hilo.
Mm.
Sasa kwa nini nitangulize tozo?
Mhm.
Kwa nini niweke kwamba ili uweze kujaza Roho Mtakatifu toa 200,000? Umenielewa hapo?
Mm, ndio. Mm.
Ili upate kufunguliwa toa 10,000. Kwa nini nitangulize tozo wakati kile ambacho ninadai kwamba kinakwenda kumsaidia huyu mtu ni nguvu ya Mungu na sio nguvu yangu?
Mm. Ndio. Ndio.
Umenielewa?
Mhm.
Hayo ndio magendo. Hayo ndio magendo.
ya kiroho.
Mhm. Ndio.
Haiuzwi, wewe unauza.
Mhm. Magendo ya kiroho. Baba Askofu Mkuu Sylvester Gamanywa huyo ndani ya kipindi cha Meza ya Busara Alhamisi ya leo, ukitutazama mubashara kupitia Shalom TV Online na wewe unatusikiliza kupitia Wapo Radio FM. Mimi ni Mchungaji Peter Omari, tuko pamoja. Tumesaliwa na dakika 18 kufika pale saa 6 kamili utakaposomea muktasari wa habari. Askofu, wakati unazungumza nimekumbuka na thubutu kukuita wewe ni Mpentecoste original, na mi napenda kuimba japokuwa sio mwimbaji. Kuna wimbo ulikuwa unaimba, Bwana ametoa uzima wa bure, kila atakaye atapata bure.
Mzima kila atakaye atapata. Naam.
Tunapoingia huu mwaka wa 2020, najua tumekuwa na vikao vya maandalizi, tunatoka kivingine kabisa katika Wapo Media. Tutarajie pengine tutakuwa na tamthilia ya maisha labda na kitabu cha falsafa ya maisha, Askofu Mkuu Sylvester Gamanywa.
Hii falsafa ya maisha inaweza ikazalisha kitabu, lakini pia inaweza ikazalisha tamthilia, kwa sababu maisha yanaendelea na kuna namna ambavyo ujumbe lazima wafikie watu wote katika jamii.
Ndio. Ndio.
Hapa wanaotutazama Shalom TV Online na Wapo Radio FM, lakini sio watu wote wanaotusikiliza na kututazama, na ni kwa sababu approach tunayoitumia watu wengine hatuwafikii kwa approach hii.
Ndio. Ndio.
Lakini itakapotengenezwa tamthilia inayohusu maisha ambayo Yesu Kristo anavyotenda kazi ndani ya maisha ya waliomwamini versus wale wasiomwamini wanavyopambana na hali zao huko mtaani, kuna watu ambao watafikiwa na ujumbe kwa kuangalia tamthilia.
Ndio.
Kuna pia uimbaji, muziki. Kuna message nyingine watu wataisikia kupitia waimbaji.
Ndio.
Kwa hiyo lazima tutumie nyenzo zote za mawasiliano kuwafikia watu wengi katika huo muda mfupi, kwa sababu wakati wowote unyakuo wa kanisa unaweza kutokea.
Mtokea.
Yes.
Na nimejisikia au natamani sana, najua kuna vijana wapo wanatutazama. Tunaelekea mchana sasa, hii ni asubuhi, lakini imebakia dakika 16 hivi kufika mchana. Natamani Baba Askofu, hawa vijana wanatusikiliza, umezungumza tafsiri, lakini pengine kwa vijana tafsiri ya maisha ni tofauti, na pengine wewe ulikuwa kijana na sasa ni mzee. Katika maisha haya unawaambia nini vijana kupitia Shalom TV Online na Wapo Radio FM?
Kwa kijana ni kwamba anataka kutoka. Anataka kutoka ajikute anachotaka kukifanya anakifanya bila taabu,
Ndio.
na anakotaka kwenda aende bila vikwazo, anachotaka kula ale ikiwezekana bila gharama.
Ndio. Bure.
Sasa hayo maisha ni maisha hewa, hayatatekelezeka. Utawaza sana, utafikiri sana, hutatoka.
Ndio.
Ukitaka kutoka, anza na Yesu. Yesu ndiye maisha. Ukimpokea Yesu, mimi ni shahidi, nilimpokea Yesu nikiwa kijana mbichi, na nimekuwa toka wakati huo kijana, sasa ni mzee.
Mzee, ndio.
Maisha niliyoishi ndani ya Kristo hayana kifani. Nimepitia changamoto nyingi, lakini kwa sababu nina Yesu nimeshinda hizo changamoto.
Ndio.
Wako ambao tulianza maisha tunalingana umri, hawako duniani, ni wengine ni walemavu, wengine wamezeeka. Ukiniona mimi ni kijana, ukiwaona wenzangu ni mababu, wakati wengine ni wadogo zangu. Kwa nini? Nina Yesu. Ukiwa na Yesu una uzima. Ukiwa na Yesu una hakika ya kinga ya mashambulizi yanayotoka kwa maadui usiowajua, usiowaona. Unataka kufanikiwa,
Ndio.
mpate Yesu kwanza.
Ndio.
Mafanikio yanafuata. Hutapoteza chochote na hutapata hasara na hutajuta ukimpokea Yesu.
Ndio.